Katika channel ya TeknoKona. Leo tunaletea uchambuzi wa simu mpya ya Tecno Phantom 9.
Kuna kamera ambayo iko katikati kabisa ya simu kwa juu, na kamera hii Tecno kama Tecno naisifia sana kwamba ina megapixel 32 na kuna flash mbili, yani hapa na hapa. Katika simu hii kama ukijua unapata toleo jipya kabisa la Android ambalo linajulikana kama Android 9 au kwa jina lingine linaitwa Android 9 Pie. Ukubwa wa kioo au unaweza nikasema size ya kioo ni inchi 6.4, na vile vile processor yao ni gigahertz 2.3 octa-core. Kwa nyuma inakuja na muonekano kitofauti kabisa katika simu, kwa kimombo wanaita Lapland Aurora. Kamera hii ya juu ina megapixel 16, kamera inayofuata ni megapixel 8 na kamera hii inayofuata ina megapixel 2. Vile vile ukiachana mambo ya kamera, wameweka flash yao hapa chini. Hapa naona kuna kuongeza kitufe cha kuongeza sauti, kuna cha kupunguza na kuna hichi cha kuzima simu. Kwa chini huku kabisa kuna sehemu ya speaker, kuna sehemu ya kuchajia simu, tundu la kuchomeka earphone. Sehemu ya nyuma kabisa ni sehemu ya kuingizia laini mbili, yaani nikichomeka pini yangu hapa nikitoa zinaingia laini mbili humu ndani. Na vile vile na memory card. Huu ndio muonekano wetu wa mwanzo kabisa katika simu hizi za Tecno Phantom 9. Kama unavyoona ni simu ya kisasa kabisa, na hapa inatuonyesha kabisa ina vipengele vingi kabisa hapa. Kwa haraka haraka ni kwamba ukinunua simu hii ndani kwanza utakutana na program mbalimbali za Google kama Google Chrome, Google Photos, Google Drive na vile vile utakutana na app ya Boomplay. Ukiachana na hayo utapata app ya Facebook kama unavyoiona hapa. Kuna Instagram, kuna YouTube kutoka Google, WhatsApp na yenyewe ikiwa ni moja kati ya app muhimu kabisa za kuwasiliana ndugu na jamaa, unaikuta moja kwa moja katika simu hii.